Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, kila kukicha madiri kwake anazidi kuongezeka, ukubwa wake unazidi kuonekana, umaarufu wake unazidi kukua kila pembe ya dunia. Na sasa hivi hapa East Africa tunaweza tukasema kwamba ni mwanamke ambaye kiukweli ni mjasiriamali, lakini vile vile ni mtu wa fashion ambaye jina lake linaonekana kila siku linazidi kung'ara. Unaona bwana. Kwa hiyo niwape tu pole Team Zari kwa sababu adui yenu, watu wanasema kwamba adui yenu anazidi kupita. Kwa maana yake lazima roho zitakuwa zinawauma. Au sio Team Zari? Kwamba roho bwana zitakuwa zinawauma kwa sababu adui yenu kidogo mambo yake si haba, mambo yake anazidi kung'ara, mambo yake anazidi kupepea. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amepata tena dili la kwenda huko Rwanda. Na sasa hivi bwana tunavyozungumza ni kwamba tayari kashafika huko Kigali Rwanda, na yupo huko kwa ajili ya issue fulani hapa ambao ndo nataka nikusogezee kwa sababu watu tu wanajua kwamba Hamisa Mobetto kaenda nchini Rwanda. Kaenda kufanyaje kidogo watu hawafahamu. Kwa hiyo Mange Kimambi hapa bwana ameweza kutujuza na amefafanua kwa kina kwamba bwana ameenda kule kufanyaje. Lakini vile vile hapa comment za watu pia naona ni nyingi kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ni miongoni mwa wanawake nambari 1 kabisa kuwa na masubscribers wengi kwenye kurasa zake za Instagram huko. Kurasa wake wa Instagram ule, aliyekuwa anashika namba 1 kwa kuwa na followers wengi, wafuasi wengi ni mwanadada Wema Sepetu, lakini sasa hivi Hamisa Mobetto naye pia ameweza kulingana followers na mwanadada Wema Sepetu. Kwa hiyo wote sasa hivi wako nafasi ya kwanza. Maana yake atakayemzidi mwenzake tu kwa kipindi hiki basi ndo atakayeshika nafasi ya kwanza, alafu mwingine atarudi nafasi ya pili. Lakini sasa hivi wote Wema pamoja na Hamisa Mobetto wako nafasi ya kwanza, wote wana 9.8 followers milioni. Unaona bwana, 9.8 milioni kasoro tu watu 200,000 kuweza kufikisha watu milioni 10. Sasa hapa Mange Kimambi ameposti hapo video ya Hamisa Mobetto akiwa tayari amewasili kule Kigali Rwanda,
Just here for the Bianca Fashion Hub, and then I'm just here to have a good time. Yeah. I cannot really get much into that. Yeah, I don't really want to talk about my family and kids and stuff with that. Yeah. Looking forward, I'm very excited. I love the fact that this country has beautiful women.
na kuja kusema kwamba Hamisa atakuwa ni moja kati ya majaji wa onesho la mavazi ambao linaitwa ni Bianca Fashion Hub itakalofanyika Jumamosi hii huko Kigali Rwanda. Unaona bwana. So Hamisa Mobetto pia ameenda kule kuwa moja kati ya majaji ambao watahusika katika onesho hilo la Bianca Fashion Hub. Unaona bwana. So hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba oh, Hamisa Mobetto mimi nampenda, lakini wowo lake hata litamanishigi jamani. Jamani, unaweza kutamani makalio ya mwenzako. Hivi tena. Waje hapo utamani makalio ya mwenzako kweli? Mwingine akasema kwamba good for her. Anasema sijui ana nini huyu mtoto akiletewaga figisu ndio zinakuwa zinampaisha balaa. Anasema ila apungue kidogo jamani, wauo limekuwa kubwa sana, miguu imeanza kuonekana midogo. Anasema anapendeza sana akiwaga mwembamba, ila mwenyewe anaonekana anapenda hilo wauo lake. Anasema but she is very very beautiful. Naona bwana kwamba Hamisa Mobetto kila anapoletewa mafigisu manini, aliweza kupewa gari yake hapa aina ya Range Rover juzi na mpenzi wake kama surprise, lakini watu wakageuza la maneno na kusema kwamba Hamisa Mobetto bwana amejizawadia gari, halafu anasema amenunuliwa. Huyo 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 huyo. Haya bwana, Hamisa yeye anasema kwamba jamani, nimepewa hili gari, lakini watu wanasema huo ni uongo, huo ni uongo. So huyu hapa anasema kwamba zikitokeaga figisu mbalimbali ndo mtoto wa watu anazidi yeye kupeta na kung'ara. Kwa hiyo muda mwingine bwana, watu wanasema kwamba mabaya ya Mwenyezi Mungu huyageuza na kuwa baraka kwako.
So mtu hata maandiko matakatifu anakuambia kwamba waombee sana maadui zako, kwa sababu ndo huenda anaweza kuwa wanaweza kuwa ni milango ya mafanikio yako. Kwa sababu maadui wanapokusema vibaya, basi ndipo unavyozidi kuongeza nguvu katika upambanaji wako, nguvu katika kuhakikisha unasaka doo, nguvu katika kuhakikisha kwamba maisha yako yananyoka, ili kuweza ku prove wrong wale ambao wanakuona ndivyo sivyo, au sio? Mwingine akaja sema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba hongera kwako Hamisa Mobetto kwa upambanaji. Mwingine akaja akasema kwamba sasa hivi Hamisa face ni mbaya kwa sababu amenenepa mno. Kwamba bwana Hamisa Mobetto kidogo inavyoonekana kwamba mafansi zako hawapendi unenepe. Wanapenda uwe kamodo fulani hivi kakwenda, kamodo fulani hivi kametulia sehemu fulani hivi. Sijui unanielewa Hamisa. Mwingine akaja akasema kwamba oh, hapana brother, Hamisa yuko kawaida tu, sema hilo wowowo analibusti mno. Akiondoa hiyo booster yupo hivyo ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo hakuna shida mzee wangu. Kwa sababu kwamba siku hapa kwa ajili ya kumsema vibaya na wala sifurahii mtu akimsema vibaya, ila nasikia vibaya jinsi anavyojiachia, anaharibu imaji yake na umri wake bado ni mdogo sana. Sasa vipi akifikisha miaka 35 huko? Hamisa please, rudi ulikotoka wewe. Ulitikisa wasichana Dar es Salaam, unene sio mzuri bwana. Haya bwana, kwamba Hamisa Mobetto arudi alipotoka kwenye kamwili kake fulani hivi, kwa sababu kupitia kwa kamwili alitikisa sana wanawake Dar es Salaam. Wanawake walimuogopa kweli, wanawake walimuona Hamisa Mobetto ni habari nyingine. So watu wanadai kwamba hebu arudi alipotoka aendelee kuwatikisa wanawake Dar es Salaam. Mwingine akasema kwamba anasema kwamba kinge cha okay, dada mwenye range yake mjini, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto anajitahidi sana kupiga kinge kilichonyoka, kwa sababu kwamba wowo lake la sajali lilivyo na mabonde mabonde utadhani maporomoko ya Italy. Kwa sababu kwamba kipenzi changu dada mpambanaji, alafu giving kwamba alafu giving wala nini, sijui ana maana gani huyo. Mwingine akaja akasema kwamba tushaona na sponsor kishaoneshwa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.